Wanamiliki kuuza kupitia brand ya namna hiyo. Kwa ni the same bila shaka kama wewe Alikiba ilivyokuwa, si ndio?
Yeah, of course.
Okay, ni kwa nini uliamua sasa kuitangaza Mofaya kupitia wimbo wa Mvumo wa Radi na si wimbo mwingine wowote ule?
Kwa sababu ilikuwa ni right time ambayo tumekwenda kufanya video ya Mvumo Radi. Na ilikuwa ni imekuwa ni rahisi sana na kama iko blessing day, yani siku hiyo tumemaliza tu tukaweza kutembelewa na partners wetu na tukaenda tukaona mpaka jinsi inavyoproduciwa na nini. Tukaona haina shida, kwa nini tusi introduce him katika video, kwa sababu hata kama tutachukua muda mpaka tutakapomaliza hizi shughuli, basi Mofaya itakuwa tayari imekamilika process zote. Na uzuri wake ni kwamba tulikwenda kwa mara ya kwanza kufanya hili swala likupo mpaka tumemaliza shughuli hii ya ku connect na kufinish kila kitu na kununua na registration zote, mwaka mmoja umetimia.
Okay.
Umeelewa? Kwa siku hiyo ambayo tulikuwa tumekwenda kufanya video, uliona katika video ya Ommy Dimpoz vile vile na uliona katika video ya Mvumo Radi.
Okay. Na jifikiria labda kwa sababu nazungumzia viwanda, ukawa na kiwanda ambacho pengine kinafanya production hapa hapa, ndugu yangu.
Yeah. Hilo nilizungumzia katika media nikasema kwamba inategemea na Watanzania jinsi gani watapokea kinywaji changu. Watakapopokea Mofaya, kwa sababu ya ikiwezekana kwa haraka zaidi, na mimi nitatimiza lile lengo la Mheshimiwa Rais kwamba Tanzania ya viwanda, na mimi nitakuwa na kiwanda changu hapa Tanzania.
Kwa sasa tutakuwa tunategemea kiwanda, yani tunachukua kutoka Afrika Kusini tunaleta hapa.
Nitakuwa na kutoka South Africa, kwa sababu ndio the main. Kuna sehemu ambayo tulikwenda kabisa, tulitembelea, nilikuwa naonyesha katika harusi yangu, tulipanda na produce, vinakuwa filled, vinapakiwa pale na mpaka huko.
Yeah. Inatupa uoga labda kwa sababu ya masuala ya usafiri, tunaogopa wengine. Wengine si ni wanywaji sana wa hivi vinywaji, yani ukizungumzia energy drink, yani ndio muhimu zaidi. Hata hapa tukitoka tu ndugu yangu baadaye kwenye wakati tunafuturu pale kidogo nishushie na usinisahau ndugu yangu, hiyo ni muhimu sana.
Lazima upate, haina shida.
So nachotaka kuzungumzia ni kuhusiana na swala zima, watu wengine wanaweza kuhisi labda kwa sababu kiwanda kiko Afrika Kusini kinahusisha masuala ya transport, labda gharama inaweza ikawa ni kubwa zaidi. Ya, kwa hilo umejipangaje sasa bwana?
Ndio maana tunataka tulete kiwanda hapa Tanzania.
Okay, kwa wakati huu tushajipanga.
Tushajipanga of course.
Hivi hata bei bado hatujajua ni kiasi gani.
Bei mwezi I mean sikukuu ya Eid. Siku ya Eid bei tu iko reasonable tu. Bei ambayo kila mtu anaweza akatumia, mwananchi wa maisha ya chini kabisa, maisha ya kati na wao maisha ya juu vile vile yote bila hata kujistress.
Kweli?
Siko tayari kutaja bei kwa sasa hivi, lakini tayari
Eh bwana, mwenyewe tunaona kopo lile. Unajua si mchezo, watu tunaweza kukimbizana, kila mmoja anataka energy drink, lakini yes, ametoa wasiwasi kwamba gharama itakuwa ni ya kawaida sana sana kwa kila Mtanzania ambaye anahitaji kinywaji cha Mofaya, basi itakuwa ni sehemu nzuri sana ya kupata kinywaji cha namna hiyo.
ya kawaida sana.
Okay, tupo na Alikiba kwa ambaye unasikiliza, tunapata mazungumzo mawili matatu. Ana masuala mengi ambayo tunaweza tukayazungumzia, lakini tutakuwa tunazungumza masuala ambayo yamezunguka hivi sasa ambayo yana tija zaidi. Nilikwambia kwamba Maniota ana kitu ambacho anataka kukueleza kuhusiana na wimbo wako na wewe pengine hujawahi kukifahamu katika wimbo wa Mvumo wa Radi, au sio bwana?
Maradi.
Baki ipo kwenye cartridge hapo, tushaiweka kila kitu, au sio? Ipo kwenye cartridge nishaweka ya kwanza kabisa, sawa. Okay, sasa hebu msikilize Maniota kile ambacho anakieleza hapa kuhusiana na ngoma ya Mvumo wa Radi, kitu alichokifanya, pengine ulikuwa ufahamu. Hii hapa, sikia.
Ndo tunawakilisha brand hiyo. Lakini kitu ambacho kwanza nishukuru kwa nafasi hii, kitu ambacho labda ninaweza kukisema kwa siku ya leo rasmi labda pengine hata Kiba hajawahi kujua kuhusiana.